Hi guys, good morning, good afternoon, good evening. According to ile time yenye unaniwatch, it's your girl CEO Emmah and I'm doing good, I'm blessed, I'm favored and I thank God for his grace. Hey, leo nakwambia I have that spirit of preaching. I feel like preaching. Let me tell you, si mnaona mpaka nimewavalia kimama wa kanisa. See you can see. See you can see. Mama wa kanisa. Anyway, if you're new here, please tafadhali subscribe, and kama wewe you're my follower, you're my subscriber, thank you so much. I'm really humbled for tuning in kila time when you see my notification. Anyway, so guys, you know whatever that happened yesterday, a lot happened yesterday. Mimi nilikuwa nimeenda Kasarani to just take a walk and I found this girl and she was not okay. Nika decide kiherehere yangu kwenda kuingililia other people's business, and now there is a lot that is happening. So I happened kupigia sister yake. Wakati tulikuwa na simu yake, nilichukua namba ya sister yake, nikachukua namba ya mama yake na nikachukua namba ya huyo bwana ya sister yake. I have the three numbers because nilikuwa na kauoga and I decided to do ka follow up kidogo in case nione kama alifika home vizuri or if he's doing okay. And that is exactly what I did. So I called the sister in the morning na tukaongea. Mimi kumpigia simu nilimuuliza, dada yako Ruth, Maggie I mean, alifika? Sasa nimezoea kuitanaga Ruth kwa nyumba, mwenye nakaa naye kwa nyumba anaitwa Ruth. Your sister Maggie alifika vizuri? How is she doing? Anaendelea aje? Then mimi nilikuwa nataka as a good girl that I am, nimwambie aje ampeleke hosi at least for check up. Nilikuwa nimesema ninyamazie whatever that wamekuwa akifanya yeye na bwana ya sister yake, that is Maggie and the brother-in-law, ninyamazie kwanza as I wait for guidance. But vile nilimpigia asubuhi hakusound okay, the sister hakusound okay. So nikamwambia I would like to see you, juu kitu ya kwanza aliniuliza ni who are you, ukiniuliza if Maggie alifika home and the Maggie is not home yet, so meaning Maggie hakuenda home jana, so hatujui mahali penye yako, but I'm doing my research. There is a DCI mwenye nili hand over picha ya Maggie, anafanya uchunguzi pia, and the phone number as well, anafanya uchunguzi pia. So we are waiting for feedback kutoka kwake, atuambie how is the going, kama amepata the location ama kama amepata mahali penye signal inaweza onyeshana mahali penye yako. So the sister ametoka kunipigia tu saa hii, ameniambia wako na mse, kuna mse nilikuwa nimemtuma aende amchukue, ndo akiteremsha hivyo akuja akiwa ameingizwa hata kabaridi kidogo, asikuja hapa kunivuruga jameni, mimi sitaki kuvuruga vurugwa. So I think I should just call her again nione wamefika wapi, because I don't understand mbona ikue msichana hakuenda nyumbani, why? And sisi hata hatujaongea, sisi tuliachana na mambo yake tu tukasema afanye zile vitu zenye anafanya. So I still don't understand mbona hakuenda home. So I want to see the sister as well. Nataka kuona mwenye anagongewa bwana, by the way. Nataka kuona mwenye anagongewa bwana. Fanya iendi. Hello? Umefika wapi? Okay, sawa sawa. Harakisha basi. Mko na huyo mtu? Sawa, harakisha. So guys, acha kuja and I really hope si mtu wa vurugu. Hata wanasema wako hapa juu na ndo hao wanapiga hivyo. Oh, tuko hapo kuja. Eish, madam. Sasa Lewin.
Poa sana. Point of correction, naitwa Lewin.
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 Yeah.
Lewin.
Lewin.
So guys, this is the sister anaitwa Lewin. Hebu songa hapa. My cameraman is saying you stand hapa. Hapo ako sawa eh? Perfect. Okay. My name is Emma.
Mm-hmm.
I know we have never met.
Yeah.
And I'm sorry for this abrupt meeting.
It's
But ni wewe ulianza kunisusia kwa simu.
As if it's my mistake, na uchunge usianguke kwa hiyo shimo tena utoke uende ukisema ni mimi nilikuvunja miguu.
Okay, ni wewe ndio umenipigia.
Eh,
First of all, namba yangu umeipata wapi?
madam, sasa mtu uliza mtu vile ameshinda. Okay, sawa. Namba yako nilitoa kwa simu ya sister yako.
Sister yangu mlipatana naye wapi?
Okay, it's a long story. It's a long story and hey, guys.
But unaweza narrate kidogo.
Nimekuja bana napigwa na maswali hata mtu uliza mtu how was your day? Damn. Anyway, tulipatana na sister yako Kasarani and tulimpata akifanya vitu fulani, vitu very unnecessary, but I don't know kama they are necessary to you. I don't know kama ni vitu maybe unajua mnafanyanga ama unajua yeye uanga anafanya. So tulimpata mahali and alikuwa anaumwa. That was the main reason as to why tulimfuata. Alikuwa anaumwa. So sisi tukaona mtu anaumwa na anaingia kwa kabush, tukasema acha tu kwanza tumfuate tuone shida ni gani. So sisi mahali tulimpata, hata kama anatumia hii kama sound, let me show you what we saw. No, okay, acha nikuonyeshe hii. So tulimpata akifanya vitu zinakaa hivi.
Alright. Okay, continue.
So sijui kama ni vitu mnafanyanga, then alikuwa anafanya.
Kwa nyumba mi naona tu anakuwa sawa, so nashangaa hizi ni vitu gani unanionyesha.
Sasa kwenye ni nini nakuonyesha? Si mimi nakuonyesha tu pale.
Nimeiona pad na nyama ndani.
Nyama. Kumbe si mimi peke yangu naona nyama watu. So si mimi sijui.
Nyama na damu, so I don't know what the meaning of that.
Okay, see this is your sister.
Yeah.
See, this is your sister.
Yeah, she's my sister.
Sure.
She's my sister.
Aya, bora umeconfirm she is your sister. That's all that counts. So tulipata sister yako akifanya hizo vitu. Mi nikamuuliza and I was concerned juu alikuwa anaumwa. Nikamwambia nimpeleke hosi, akakataa. Nikamwambia nimpeleke home, akakataa. Akaniambia mnaishi huku Lucky Summer. And of which hata sijui the specific place, but it's okay. Akakataa. Sawa. Then kuna vile alikaenda ropoka ropoka kidogo and I think unaweza kuwa of so much help kama maybe naweza kuuliza uliza maswali moja mbili tatu. Juu pia mimi si mimi niko na yeye. So yeye umesema ako wapi?
Ako Kasarani.
Ako Kasarani saa hii?
Juu tangu nitoke kwa nyumba jana usiku mpaka sasa bado hajafika.
Sasa ako Kasarani wapi? Si mimi nimekwambia ako Kasarani. So ako Kasarani wapi? Ama ako Kasarani. Do you know where she is?
I don't know.
And mbona useme ako Kasarani? What's going on?
Ni vile wewe umesema ako Kasarani, pia mimi nikafuata ako Kasarani, lakini nilitoka jana siku nikamwacha kwa nyumba. Nimerudi asubuhi sijampata. Sasa wewe ndio uniambie.
Mimi si nimekwambia mimi alitoka, alituacha Kasarani na akaenda.
Okay, sawa, so niambie.
Vile alitoka alikwambia anaenda wapi?
Yeye alisema anaenda shule. Hivyo ndio aliniambia.
Ako shule.
Ako shule.
Okay. Umeolewa?
Nimeolewa.
Uko na bwana?
Niko na bwana.
Uko na mtoto?
Niko na mtoto.
Okay. Mnaishi na nani?
Naishi mimi, huyo sister yangu, bwana na mtoto.
Mnaishi kwa nyumba moja nyinyi wote?
Yeah, nyumba moja.
Okay. So nataka nikuulize a few personal questions zinahusiana na ndoa yako, in short ama nyumba yako.
Okay, go ahead.
So niko na swali ya kwanza ni how is the relationship between nyinyi wote hivyo venye mnakaa mkiwa hivyo, mnakaanga aje?
Relationship, first of all, yule mwanadada mwenye namuongelea ni dadangu, tumezaliwa naye tumbo moja. So mi niliamua kumtoa home akuje asome. Alafu second of all, yule mwanaume mwenye naishi naye ni mme wangu, baba ya mtoto wangu.
Okay.
Na ule mtoto mwenye naishi naye ni mtoto wangu niliyemzaa mimi mwenyewe.
Okay.
Kuna shida mahali?
Hapana, nilikuwa nataka kujua tu hivyo. Okay, another question. How is the relationship between you and your husband kama bwana na bibi? Mko aje?
Tuko tu poa, tuko salama kabisa, sijaona lolote.
No changes, no nothing.
Sijaona. Na nikuulize, mbona unauliza hivyo maswali? Una nini?
Ah, sina ubaya. Okay, niko tu na swali lingine.
Okay.
Bwana yako, is he a responsible husband?
Yeah.
He provides ama?
Everything, everything. Anafanya everything.
Okay, nilikuwa nimeambiwa unafanya kazi ya usiku and
Correct.
ukitoka bwana yako anafanya kazi mchana ama usiku?
Huwa anafanya mchana.
Mchana. So wewe unatoka jioni unaenda job, unaacha bwana,
Yes. Akisharudi kwa nyumba namwacha bwana pamoja na dadangu na mtoto wangu, mimi nikienda kazi.
wewe unaenda kazi na yeye anatoka.
Alafu nakuja asubuhi.
So hivyo hivyo.
Nikiingia yeye anatoka anaenda job.
Okay. Oh. So and how is the relationship between dada yako na bwana yako? Wanakuanga aje? How do they behave in the house?
Mimi naona
Vile wanaongeanga in the house?
tu wanaongea tu vizuri kama mtu na shemeji, of which yule mme wangu amemchukua kama mtoto wake. Sijaona kwa ubaya hapo, as in, wako tu sawa kabisa, heshima kila pahali.
Okay. Okay. So wote wawili wako sawa, kishemeji
Yeah. Kishemeji hivyo.
wako sawa. Okay.
Any problem?
No, not at all. Not at all.
Okay.
I'm just asking. I'm just asking. Nani analipanga school fees ya your sister?
My husband.
Wow. That's nice. Have you ever asked yourself mbona analipanga that school fees or why is he that caring? Ama ni maumbile yake ama oh?
No, wakati nilimtoa home, kuna issues zilikuwa somehow ile ya kifedha. So yeye akasema juu ni dadangu na ni kama ni damu tu moja, atamsimamia. Akilipia mtoto wake naye pia anamlipia.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kwenyu ni wapi ushago?
Malindi.
Okay. Aha. That's nice. That's nice. So swali ingine nataka tu nikuulize. Have you ever thought maybe siku hata moja your husband can cheat on you or akuwe na another woman or akuwe in another relationship? Hiyo nimeuliza, si unaona haihusiani na sister yako, so nimeuliza tu roughly.
No. Vile namwamini sidhani.
Unamwaminia?
Namwaminia sana. So sidhani kama anaweza fanya kitu.
Time yenye hayuko off, anaspendingi time wapi?
Kama yuko
Kama ile time yenye hayuko job, ako off.
Anaspend kwa nyumba
Okay, na familia yake hapo na mtoto and
na mtoto, but dadangu hiyo time yenye bwanangu anakaa nyumbani, dadangu anaenda shule. So yeye anabaki tu na mtoto ndani.
Okay, sister yako kuna place.
Huwa tunatoka wote tukienda, yeye akienda shule, saa zingine ina depend, naweza ingia night shift ama niingie mchana, so.
Okay, I get it. Okay, swali ingine ni sister yako ako na place anaendanga apart from maybe shule, anakwanga mtu wa parties, mtu wa maybe boyfriends, maybe kuzunguka.
No. Mahali penye najua dadangu huwa anaenda apart from shule, ni ushago peke yake.
Okay.
Yeah.
So it's either ako ushago ama ako shule ama ako kwa nyumba.
Ama ako kwa nyumba, that's it.
Okay. So uliniambia vile nilikupigia asubuhi mimi nikakuuliza how your sister is doing. Wewe uliniambia tangu jana hajarudi.
Hajarudi.
I don't understand mbona hajarudi, but tutafigure out what we can do. Ukaniambia ulienda sijui ukaripoti. Uliambiwa aje?
Nilienda kwa polisi nikaambiwa nirudi after 24 hours.
24 hours, which means inafaa
Yeah. Kama hajaonekana nirudi huko after 24 hours, which means ni 2 days. Sio?
24 hours ni siku moja, unafaa urudi
Ni 2 days.
24 hours. 4 hours wewe ni siku moja.
Yeah.
So unafaa urudi, ulienda leo asubuhi.
Nimeenda leo asubuhi.
So yes, unafaa urudi huko lini?
Kesho.
Asubuhi. Okay. Okay, ni sawa. Aha. So umeniambia your husband is a good man.
Yeah.
Have you ever thought maybe your sister anaweza kuwa in a relationship and anaweza toa mimba or anaweza abort, vitu kaa hizo?
Vile namwaminia dadangu, akiwa na shida huwa anasema, lakini ya mimba na boyfriend bado sijaisikia.
How close are you wewe na sister yako?
Mna discussingi vitu kama gani, vitu personal, that is.
Okay, tuna discuss like akiwa na shida, maybe tuseme amekutana na mtu na kuna venye amemu abuse ama yani any, huwa naongea tu ya huwa tunakuwa tu open kwa kila mtu.
Anything. Okay, na anaongeanga na bwana yako maybe to share some things with your husband? Maybe ku open up, kukuwa wako close.
No, kitu yenye huwa naona tu akishare akimwambia msaidie ni about masomo peke yake.
Okay.
Maybe ameuliza kitu kimenishinda mimi, namwambia enda kwa hivi akusaidia. That's it.
Okay. So umesema you have never suspected anything. Okay. That's a good thing. It's a good thing to have that kind of a husband who is faithful, who is loyal, mwenye unapenda, mwenye anakupenda, mwenye mnaaminiana. It's not an easy thing. It's not an easy thing. Kuna siku hata moja maybe bwana wako ashailala nje?
No.
Mtoto wenyewe ako na miaka ngapi?
Miaka 3 na miezi 9.
Miaka 3 na miezi 9. That is almost 4 years.
4 years. Yes.
So you guys mmekuwa pamoja for how long?
5 years.
5 years.
Yeah.
Okay. 5 years.
Madam, hebu ongea haraka, unaniwestia time.
Ah, mimi hata sina ubaya. Si tunajaribu kuangalia vile maybe naweza nikakusaidia nipate sister yako. Eh. Ehe.
Ama ni wewe ndio umenificha sister yangu.
Ah. Nifiche sister yako alafu nikuje hapo kufanya nini?
Okay, ongea basi.
Okay, so mimi nilikuwa na plan. Tuende kwa huyo bwana yako, umuulize sister yako ako wapi. Inaweza kuwa ni yeye anajua mahali sister yako ako.
Yeye alikwambia huwa anatembea na bwanangu?
Sasa kutembea aje sasa? Si umesema anaendanga shule, huyu mwingine anaenda job. Sasa wanatembea wakienda wapi?
So ukiniambia niende kwa bwanangu nimuulize about my sister.
Anaweza kuwa anajua, that is what I mean.
Okay, sawa.
Hey, anaweza kuwa anajua maybe sister yako hakukwambia ako na chali and maybe alienda kwa chali yake. You never know. These things happen. Anaweza kuwa ako open kwako lakini kuna vitu zingine maybe anaogopa kukwambia, maybe utamkataza. Lakini anaweza kuwa na open up kwa bwana yako.
Ni sawa. Sure.
Lakini ujue unajua guys, mnapaka wapenzi wenyu mafuta sana huku nje. Mnawapaka mafuta sana. Eh? Mnawarembesha sana lakini vitu zenye mnasema huku nje hazi make sense.
Aje sasa?
Hazi make sense. Okay. So mi najua kila kitu yenye inaendelea kwako.
Kila kitu aje?
Ni nini sasa?
Kila kitu aje?
Si mimi ni mkubwa, mimi sina ubaya.
Hebu niambie kila kitu aje? Kila kitu aje?
Mimi najua kitu inaendelea katikati ya sister yako na katikati ya bwana yako.
Ehe.
Hiyo yote mimi najua.
Ni yeye ndiye alikwambia?
Nani huyo aliniambia?
Sister yangu ndiye alikwambia?
Eh, aliniambia kila kitu.
Okay, eleza, eleza.
Sasa nieleze nini? Si pia wewe mwenyewe unajua.
Eleza.
Si wewe pia wewe unajua.
Mimi nimekuambia wale wanakaa kama shemeji.
Utakuwa aje haujui?
Sasa wewe ndio umeleta hiyo story yote.
Hakuna mambo ya shemeji hapo. Hakuna mambo ya shemeji, hata kujifanya. Tunajua.
Sijui lolote mimi. Sijui.
Unajua, sijui, unajua, najua unajua.
Sasa wewe ndio umeleta hiyo story, wewe ndio inafaa ukuwe ukishughulika.
Hakuna, hakuna.
Haya, nielezee.
Nyinyi hata ndo mnafanya huo mtoto, mnamweka mimba alafu mnamwambia atoe.
Mimba.
Eh, ai, sinajua kila kitu.
Aje sasa? Unataka kusema mimba ni ya bwanangu?
Eh, sijasema, ni wewe unasema, si unaona sasa? Si unaona ni wewe unasema mimba ni ya bwana yako.
No, ukisema mambo ya mimba unamaanishaje? Maana tuwaishi kwa hiyo nyumba watu watatu wanne.
Eh, si ukienda job bwana changu unagongewa na sister yako.
Hebu tuende tutafute
Ah, tunaenda kumtafuta. Mimi siendi kutafuta mtu. Enda ulize huyo mume wako vizuri.
wewe msichana. Ni nini tumezoeana na wewe?
Ah, ni nini sasa?
Ni nini mbaya na wewe?
Ni nini sasa?
Mbona unashughulika na maneno ya nyumba ya watu?
Ona.
Eh?
Sasa unamaanisha nini kuhusu mambo ya familia za watu?
Ni nini? Ni nini? Hiyo ni familia yangu, inakuhusisha na nini? Ni nini mbaya na wewe?
Ah. Kumbe ulikuwa unajua hizi vitu zote.
Guy, ni nini? Wachana na huyo msichana, akitaka kupotea wacha apotee, wacha aende zake. Wachana na maisha ya mtu. Shughulika na maisha yako. Nimekuonya, next time usijaribu kuingilia nyumba za watu.
Eh, sawa nimesikia.
Wewe chunga.
Sawa nimesikia. Eh, hivyo ndo mtu wanga anakufa. Ha! Hey,